Bana, mimi kilichonifanya leo ni kuita hapa ni baada ya kuona babu amepuliza pembe ile, akawaambia wana Simba saa 10 kamili watu wakae tayari, na saa 10 nadhani ni saa 1:30 lijalo, watu watakuwa wameshafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Ndio. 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 Ndio.
Wamesema babu amekuja na chuma kipya, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Babu akizama huko akipita kwenye mawindo yake anarudi na chuma.
Ndio.
Sasa kwa taarifa ambazo zimekufikia leo, Simba wanamtambulisha mchezaji gani, lakini pia utuambie pia sifa zake ili wana Simba wajue kwamba ni mali ya namna gani ambayo inakwenda kutambulishwa leo.
Ya, kwa taarifa tulizonazo babu amerudi kutoka mawindoni na amerudi na mzigo. Na mzigo nadhani utatambulishwa ifikapo saa 10. Lakini taarifa tunazo kwamba mchezaji atakayetambulishwa muda huo hiyo saa 10, na nadhani pia tutakuwa live hapa tukiwaelezea watazamaji wetu. Ya, mchezaji ambaye anatarajiwa kutangazwa hiyo saa 10 kwa majina anaitwa Naby Camara.
Ndio.
Bwana huyu jamaa ni midfielder.
Yes.
Ya, ni raia wa Ghana, umri wake ni wa Guinea.
Waragine.
Umri wake ni miaka 23, nafasi anayocheza ni kiungo wa ulinzi, yani central midfielder, lakini ni multipurpose. Anaweza akatumika nafasi nyingi kwa sababu ni mchezaji ambaye kidogo ni versatile player wanaita.
Versatile player wanaita.
Yeah, ni mtumiaji wa mguu wa kushoto. Yeah, lakini kwa stats alizonazo ni kwamba tangu ameanza career yake ya mpira wa miguu kacheza mechi za mashindano 34, 84 mpaka sasa.
Ndio.
Kafunga magoli mawili, ya kaweza kutoa usaidizi wa magoli matatu. Lakini kwenye mechi 84 alizozicheza tangu ameanza mpira kaweza kupata kadi za njano 24, lakini pia akapata kadi nyekundu 2.
Ndio. Ndio.
Bwana huyu jamaa ana uzoefu pia na ligi kubwa.
Kadi za njano ngapi?
Ana kadi za njano 24
Ambazo kwenye michezo 84.
kwenye michezo 84.
Kadi nyingi sana hizi. Kwa eneo analocheza.
Kwa nafasi yake ni kadi chache kwa sababu eneo anaocheza ni eneo kidogo ambalo ni la kugusana sana na wachezaji.
Ni kadi chache. Ndio.
Ya, ko ni nyingi, lakini 24 kwa mechi 84 maana yake ana wastani ya kupokea kama kila baada ya mechi nadhani 2 inakuwa ana kadi moja.
Anakuwa na kadi, yes.
Lakini ana kadi nyekundu 2. Ya. Pia national team kaweza kucheza mechi 6, lakini huyu jamaa akicheza national team wameweza kumtumia kama center back, lakini kwenye career yake ya mpira kwenye ngazi ya klabu hakuwahi kucheza nafasi hiyo.
Ndio. Sawa sawa. Sasa kwa maana hiyo Simba amemsajili yeye, anakuja kuchukua nafasi ile ya Mavambo au nafasi ya Okejepha.
Ya, ametumika kama kwa nadhani klabu ya Simba imeweza kumsajili kuweza kuziba pengo la nadhani Augustine Okejepha, kwa sababu tumeona Simba imeweza kuachana na midfielder wake wa tatu msimu wa kimataifa msimu uliopita, akiwemo Fabrice Ngoma, Mavambo pamoja na, lakini kwa waliotambulishwa mpaka sasa ni wawili ambao ni Maodo ndio
Ndio. Yes, Mavambo, Okejepha. Wawili, ilikuwa wawili. Alassane Maodo Kante pamoja na mwingine ambaye anakuja bado hajatambulishwa, Neo Maema.
na pamoja na Neo Maema, walikuwa wawili. Kwa mtu mwingine anakuja kuziba nafasi ndio huyo Naby Camara.
Sawa sawa.
Ya, Naby Camara ana uzoefu pia kucheza mashindano ya kimataifa pamoja na ligi kacheza. Lakini ligi alikuwa anacheza ambayo amecheza kwa muda mrefu ni ligi ya Tunisia.
Sawa sawa.
Nadhani wengi tunajua ligi ya Tunisia the way ilivyo. Ligi yao kidogo ina changamoto, yani ligi yao iko more defensive zaidi kuliko ya, kwa wachezaji wengi wenye sifa,
More offensive. Wafafanulie hapa, more offensive, more defensive.
yani offensive ni kwamba ni kushambulia zaidi, yani kwamba timu inakuwa inacheza kwa kushambulia, hiyo ndio offensive. Lakini defensive ni kwamba timu inakuwa iko imara zaidi kwenye kujilinda.
Inajilinda zaidi.
Kwa hiyo inaweza ikapata matokeo lakini iko vizuri kwenye kujilinda.
Sawa sawa.
Na tumeona timu nyingi kutoka ligi ya Tunisia ni ziko vizuri kwenye kujilinda, yani hususan timu nyingi za Waarabu huwa ziko vizuri sana kwenye kujilinda. Lakini pia tumeona hata partnership yake ambaye ni Maodo naye pia kapita ligi hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo Simba wanapata
Amecheza club gani? Umesema Sfaxien.
ya kacheza Sfaxien pia, lakini pia
Amecheza na Musa Bala Conte au hajacheza naye?
nadhani Musa Bala Conte wamecheza naye ule msimu wake wa mwisho, kwa sababu yeye kakaa miaka 5 kwenye hiyo klabu ya Sfaxien kabla ya kwenda Qatar.
Wamecheza. Sfaxien.
Kacheza mpaka Qatar huyu jamaa. Kacheza timu inaitwa El Wab, katika ilikuwa ni daraja la pili, nadhani ndio timu yake ya mwisho mpaka msimu naisha.
Okay.
Alikuwa anacheza katika klabu hiyo, mkataba wake ulikuwa unaisha tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu, kwa akawa free agent.
Kwa hiyo ni free agent.
Kwa hiyo Simba baada ya kumfanyia majaribio, kocha kaona anamfaa, na ndio maana tumeona Simba ameweza kumsainisha na ameweza kusaini miaka 2 kuweza kuitumikia Klabu ya Simba, na Simba inapata partnership ya majina, wamepata Camara wa pili sasa.
Sawa sawa.
Na wote ni nchi moja.
Na jana kuna picha moja hivi niliona Musa Pinpin Camara akiwa amesimama naye, ndio yule, si ndivyo?
Ndio. Ndio. Ya yule ndo anaitwa Nabi Camara. Kwa hiyo ni Camara wawili ndani ya nchi moja.
Kwa golikipa Camara akipiga ikienda mbele anainasa Camara, kwa hiyo ina maana imetoka kwa Camara imeenda kwa Camara, si ndivyo?
Ndio, ya.
Sawa sawa bwana.
Ya, kwa hiyo hizo ndio sifa za mchezaji wa Simba ambaye tunatarajia kutambulishwa leo ikifikapo saa 10.
Maji.
Kwa hiyo babu baada ya kufanya msako wake karudi na midfielder bwana.
Amerudi amepuliza pembe pale.
Msako wake wote kaamua kurudi na midfielder ya boli ambaye anaitwa Nabi Camara.
Sawa, tutarajie kitu gani cha tofauti kwa maana kutoka kwake ukilinganisha na viungo waliopo, kwa maana ameshakuja Alassane Maodo Kante amekuja pale, lakini pia wengine wapo kina Semfuko Daudi, kina Yusuf Kagoma.
Ndio. Ndio.
Tutarajie kitu gani cha tofauti kutoka kwake ambacho atakiongeza katika klabu ya Simba?
Ya, nadhani kwa midfielder ambao wako nao Simba kwa mpaka sasa, kitu ambacho anakuja kuongeza Nabi Camara, cha kwanza ni mchezaji ambaye ni energetic, mchezaji ana nguvu. Na tumeona sifa nyingi za wachezaji wa midfielder wa Simba wengi nguvu kidogo hawana, ile ambao ni wa nguvu sana, yani kulinganisha na umbo kama la Khalid Aucho, huyu midfielder alikuwa anacheza Yanga.
Ndio. Yaani sio wale wachezaji wa nguvu nyingi. Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiangalia umbo alionalo Kagoma si tofauti sana na Hussein Semfuko, lakini kwa Maodo nadhani wanaweza kawa wanalingana, lakini jamaa anaona kidogo yuko more powerful.
Semfuko. Amepanda.
Yeah. Kwa hiyo anachoenda kuongeza ni nguvu. Kwa hiyo anaweza kastahimili mchezo kutokana na nguvu alionayo. Yeah, tumeona mchezaji pia anaweza kutumika maeneo mengi tofauti.
Kwenye nafasi nyingi, sawa sawa.
Kwa hiyo kuna muda kama timu inaweza kuwa inashambuliwa zaidi, kama timu inashuka chini, kwa hiyo unaweza kumuona pia kwenye position ya wachezaji wengine, anaweza akacheza kama left back, right midfielder, hata attacking pia anaweza akaongeza kitu. Kwa hiyo tumeona tofauti alionayo na wale midfielder wa Simba ambao wapo kwa sasa hivi.
Sawa, kocha Fadlu Davids aliwahi kuzungumza, alisema kwamba timu yake ina wachezaji ambao bado wengi ni wachanga, hawana ustahimilivu kwa maana ile endurance, lakini pia hawana ule uzoefu au ule ubabe wa kucheza mechi ngumu. Alitoa mfano, alizungumza hilo baada ya mchezo dhidi ya Young Africans kwenye ile dabi ya kuamua bingwa wa ligi msimu uliopita, na alizungumza akasema kwamba ukiwatazama wachezaji wa Yanga ni wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua mechi kubwa, wana uwezo wa kuzicheza mechi kubwa, lakini yeye akasema kwamba kwa upande wa wachezaji wake bado kuna kitu kinapungua.
Ndio. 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 Ndio.
Unaamini sasa kwa hizi sajili ambazo amezifanya msimu huu, kile ambacho alisema kinakosekana, anakwenda kutibu tatizo hilo?
Ya, nadhani Fadlu Davids kwa maelezo alikuwa ametoa, alikuwa anaenda kutibu baadhi ya magonjwa ambayo Simba alikuwa nayo kutokana kwamba na wachezaji walikuwa wametumia msimu uliopita. Ya, nadhani wachezaji wengi wa Simba msimu uliopita ni wengi walikuwa hawajashiriki mashindano kwa mfano ya tuzungumzie kwenye engo ya kimataifa. Kwa mfano kama Yusuf Kagoma nadhani ilikuwa mara yake ya kwanza kushiriki mashindano yale.
Akina Jean Shalehwa, kina Mavambo, kina Nouma.
Jean Charles Mavambo wote kina Okejepha hao. Ya, Okejepha nadhani msimu wa nyuma yake alishiriki. Ile kina Mavambo nadhani ilikuwa ni mara yao ya kwa coach anakuwa anapata ugumu kidogo.
Yes, akiwa kule kwa ya kwanza.
Kwa hiyo nadhani ongezeko la Nabi Camara ni kuweza kuongeza kitu katika mashindano haya ya kimataifa. Nabi Camara ana experience na mashindano haya, lakini pia ni mchezaji ambaye kapita ligi kubwa, ligi ambazo zina ushindani mkubwa ukilinganisha ligi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Ya, kuwa na experience na mambo kama haya. Kwa hiyo kucheza ligi ya Tunisia ni moja ya uzoefu mkubwa sana kwa wachezaji ambao wanakuja kuongeza baadhi ya vitu katika vilabu vyetu. Kwa hiyo nadhani ongezeko la Nabi Camara kwa klabu ya Simba linakuja kuwa somo na kuweza kuwafunza baadhi ya wachezaji wake kwa coach kama Fadlu Davids, na ameona hilo kwamba mchezaji anaomsajili kwa sasa ana experience na mashindano haya, lakini pia anaenda kuongeza kitu kwa wachezaji anaocheza nao.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta ile mchezaji yani kuwa wageni wote kidogo inakuwa ngumu. Kwa hiyo wanasema kijiji huwa
Akikosi wazee.
hakikosi wazee. Wazee kwa maana gani? Experience player ambao wamecheza katika mashindano hayo. Tumeona Abdalla Semfuko ni mara yake ya kwanza kuweza kushiriki mashindano hayo ya kimataifa. Anajifunza nini kutoka kwa Kagoma? Kagoma msimu ameshakuwa na uzoefu msimu uliopita, lakini pia Kagoma naye ana mengi ya kujifunza kutoka kwa Nabi Camara, kwa sababu misimu mitano mfululizo kucheza ligi ya Tunisia pamoja na kushiriki mashindano ya kimataifa ni experience kubwa kwa mchezaji kama Nabi Camara ambaye anakuja kuja kutoa somo kwa wachezaji wengine.
Kagoma tayari ameshakuwa na uzoefu. Ndio. Nabi Kamara.
Kwa hiyo nadhani ongezeko la mchezaji kama huyo Nabi Camara inakuwa ni kama funzo kwa wachezaji wa Simba ambao hawajawahi kushiriki mashindano hayo na kuweza kuongeza kitu ambacho Simba Sports Club walitarajia kuweza kuongezeka na kuweza kuziba ile mianya baadhi ya wachezaji walikuwa wametoka.
Oh.
Tumeona kina Mavambo, Okejepha ya wameweza kuwaacha, lakini ongezeko la Maodo Kante ilikuwa halitoshi kwa coach Fadlu Davids, kaamua kuweza kuongeza nguvu nyingine ya mchezaji wa kimataifa kutoka Guinea ambaye ndio Nabi Camara.
Kina Okejepha, yes, kina Ngoma.
Kwa hiyo tumeona ongezeko la mchezaji huyo litaweza kuboost klabu ya Simba kuweza kutengeneza baadhi ya nafasi na kuweza kujilinda zaidi. Kwa hiyo tumeona kwenye ligi alizocheza kutokana na nature ya ligi yenyewe aliyotoka. Kwa hiyo tutegemee matarajio mazuri kutoka kwa Nabi Kamara.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana, andika maoni yako hapo tutayasoma. Huyu aliuliza wanamtambulisha nani, umeshaambiwa kwamba ndio huyo bwana mdogo Camara ambaye ana umri wa miaka 23.
Ndio.
Sawa sawa. Lakini pia kwa namna ambavyo Simba wanasajili na wameshafanya usajili wao msimu huu.
Ndio.
Unaona bado kuna sehemu ambazo Simba bado hawajagusa kwa maana hawajafanya marekebisho ya kutosha kuelekea msimu ujao.
Ya, nadhani katika Simba wamejaribu kugusa maeneo yote, lakini kuna baadhi ya maeneo nadhani hajafanyiwa marekebisho.
Maeneo gani?
Eneo ambalo halijafanyiwa marekebisho, eneo la kwanza nadhani beki wa kulia.
Kwa Shomari Kapombe na Duchu.
Kwa Shomari Kapombe na Duchu hakuna mchezaji aliyeongezeka kwenye position hii. Hii nadhani
Na ameondoka Kijiri.
na Kijiri nadhani ameondoka, lakini hii nadhani ni maamuzi ya mwenyewe kocha, kwa sababu nadhani kuna center back mmoja wa Simba anaweza akacheza position hiyo ambaye naye ni Chamou Karaboue, anaweza akatumika kama beki wa kulia.
Ambaye ni beki wa kulia.
Kwa hiyo nadhani Simba mpaka sasa mabeki wakati wanao watatu mpaka sasa. Ya, nadhani pia kunakuwa na ongezeko la mchezaji mwingine ataongezeka hapo. Kwa kuwa wanakuwa wanne. Kwa kama ikitokea shida upande wa kulia anaweza akamtumia kama Chamou Karaboue kama beki wa kulia.
Chamou Karaboue.
Lakini pia Hamza anaweza akacheza eneo hilo. Kwa hiyo naona coach hajaamua kuhangaika sana na eneo hilo kwa sababu ameona linatibika kirahisi kuliko maeneo mengine.
Sawa. Kwa hiyo ni
Lakini pia nadhani eneo la goalkeeping pia hatujaona ongezeko, japo kuna tetesi kwamba kunawezekana nani huyu goalkeeper wa JKT Yakubu Suleiman kuweza kuongezeka mzawa huyo.
Goalkeeper wa JKT Yakubu Suleiman.
Kwa hiyo nadhani eneo hilo pia baada ya Aishi Manula kuondoka pamoja na Ayub Blackred, Simba hawajaweza kuongeza mchezaji mwingine. Kwa hiyo tutarajie mambo mema kutoka kwa Ayubu Suleiman kutoka JKT, Yakubu Suleiman kutoka JKT.
Yakubu.
Na nadhani pia inawezekana ikawa sawa akaja kujiunga na klabu ya Simba kwa sababu tumeona klabu yenyewe ya JKT imeweza kumuongeza golikipa.
Ramadhan Chalamanda.
Ya, kwa hiyo nadhani ongezeko la golikipa huyo mwingine aliyokuja ni kwamba kuchukua tahadhari mapema kwamba labda inawezekana wakamkosa. Kwa hiyo tusubirie kuweza kuona taarifa za mwisho kutoka kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo nadhani maeneo ambayo hajafanywa marekebisho ni maeneo ambayo Simba ipo salama mpaka tunaongea, na msimu uliopita walicheza kwa hivyo hivyo vizuri eneo la kulia wakiwa pamoja Duchu na Shomari Kapombe.
Sawa sawa. Kwa na upande wa kushoto maana ameondoka Mohamed Hussein na Valentino Ouma, lakini tumeona ametambulishwa Anthony Mligo peke yake. Unaamini kwamba upande huo uko sawa, uko salama?
Ya, nadhani ongezeko la Anthony Mligo alitoshi kwa klabu ya Simba kuweza kuwa na mchezaji mmoja eneo lile, kwa sababu tunajua maeneo ya backs kuna muda huwa anapata shida, anaweza kaumia, kwa hiyo Simba ikakosa.
Ndio.
Lakini nadhani pia kuna mchezaji mwingine pia anafanyia majaribio eneo hilo ambaye pia ni mchezaji mzuri na ana uzoefu na mashindano hayo.
Anafanyiwa majaribio.
Tumeona kacheza mashindano ya kafu ya kimataifa ambayo ni mechi 19.
Ndio.
Ya, kwa hiyo pia naye ana uzoefu wa eneo hilo, na tumeona huyu mchezaji alikuwa amesajiliwa msimu uliopita, I mean aloachwa na Simba msimu uliopita Valentine Ouma, na yeye pia nadhani alikuwa hana uzoefu wa kucheza mashindano hayo.
Valentino Ouma.
Kwa hiyo naye alipata uzoefu kupitia klabu ya Simba.
Simba Sports.
Kwa hiyo nadhani bwana mdogo Anthony Mligo pia naye ataweza kupata uzoefu kwa kile atakachokionyesha kwa kocha, lakini pia naye anacho kujifunza kama Simba ataweza kumsajili Ernest Malonga ambaye mchezaji pia ameonyesha vitu vizuri kutoka kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia katika ligi ya ndani kaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo nadhani pia Anthony Mligo ataongezewa mtu eneo lake ili aweze kupata challenge na kuweza kufanya vizuri.
Sawa, tunazungumza hivi lakini naona maongezi yetu yanabezi sana kwenye michuano ya kimataifa. Tunazungumzia uzoefu kimataifa. Kwenye ligi ya ndani vipi? Maana Simba wana ukame wa miaka 4 hawajachukua kombe lolote kubwa, kwa maana kombe ambalo wamechukua ndani ya misimu 4 ni ngao ya jamii ambao walichukulia kule Tanga.
Ndio.
Lakini ndani ya misimu hiyo hiyo hawajachukua kombe la ligi kuu wala kombe la FA kwa maana CRDB Federation Cup.
Ndio.
Pengine kwa upande huo hauoni pia kuna namna Simba wanapaswa waangalie pia michuano ya ndani pasipo kutazama tu kimataifa?
Ya, nadhani mwaka huu baada ya coach Fadlu Davids kuweza kukabidhiwa kila kitu kwamba yeye ataendesha shughuli zote za usajili wa klabu ya Simba. Ya, nadhani hiyo ni mojawapo ya hatua kubwa ambayo Simba wameipiga baada ya kuweza kumkabidhi coach kila kitu. Lakini pia nadhani ndani ya malengo yao ni kubeba ubingwa pia wa ligi kuu. Nadhani Simba wamekaa miaka 4 pasipo ubingwa wa ligi kuu wala wa shirikisho ya FA ya ndani ya ligi.
Ndio. Ubingwa. FA.
Kwa hiyo nadhani moja katika usajili wao pia malengo yao makubwa pia ni kuweza kushinda taji la ligi kuu ya Tanzania.
Ligi kuu.
Kwa hiyo pia Simba nje na mashindano ya kimataifa, Simba pia wana malengo ya kuweza kubeba ubingwa wa ligi kuu. Unabebaje ubingwa wa ligi kuu? Lazima ufanye marekebisho.
Ufanye usajili.
Marekebisho unafanya wapi? Kwa njia ya usajili. Tumeona wameweza kuacha baadhi ya wachezaji. Hii ni kutokana kwamba wanataka kufanya marekebisho baadhi ya sehemu walipo fail. Nadhani msimu uliopita Simba na Yanga walikuwa wamepishana ni pointi 2 na ubingwa mmoja kuamuliwa mechi ya mwisho. Kwa hiyo tunaona Simba pia wanapiga hatua Tumeona msimu uliopita pia kuna baadhi ya walikuwa wamezidiwa na klabu ya Yanga, lakini msimu jana Simba wamepiga hatua na mechi ya bingwa imekuja kuamuliwa dakika mechi ya mwisho kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ni hatua moja tosha ambayo huenda Yanga angefungwa na Simba siku ile, Simba angekuwa bingwa.
Mm.
Kwa hiyo nadhani Simba pamoja na kufanya marekebisho yote, malengo yao pia makubwa ni kuweza kubeba ligi kuu.
Mm.
Lakini kwa nini tunaona wanasajili baadhi ya wachezaji ambao pia wametoka kwa ligi kuu?
Ndio.
Moja ni kuweza kupata uzoefu pia, wachezaji wengi wakuwa wamezoea mazingira ya Tanzania, na tumeona kuna baadhi ya wachezaji ambao wameongezeka, akiwemo Semfuko, ni mchezaji ambaye amecheza Coast na coach kamuona kaweza kumwamini na kuweza kumpa nafasi.
Mm. Amecheza Coastal Union, yes.
Kwa hiyo nadhani wachezaji wa Simba pia wanaosajiliwa wanakuwa wanaambiwa kabisa malengo ya timu ni haya na haya.
Mm.
Lakini pia management pia nzima ya Simba na nadhani inakuwa na malengo yao kwamba wachezaji wanaosajiliwa lazima waambiwe kwamba klabu yetu focus yake kubwa ni pamoja na kubeba ubingwa.
Mm. Mm. Mm.
Ubingwa tunaanzia wapi? Tunaanza nyumbani, tunafuata ubingwa wa kimataifa. Kwa hiyo kwenye malengo yao Simba naiona kabisa wakiweza kutetea ubingwa waliopoteza kwa ndani ya msimu minne
Kwamba wanaenda kurudisha ufalme wao kwa sajili waliofanya.
ya kwa usajili waliofanya. Kwa hiyo wanayo nafasi pia ya kutetea kile walichokipoteza ndani ya msimu wa miaka minne.
Mm. Sasa kuna huyu alisemaje?
Ndio.
Kuna mwamba mmoja anaitwa Ali Mrangi, yeye alisema mdau asiyechuja wa ubaya ubwela saluni Mabibo Vina, anasema kwamba kwa Simba hii msimu ujao Yanga wajiandae kusema hawana imani na bodi ya ligi na TFF.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe unaungana naye kwamba msimu ujao kwa usajili ambao Simba wanaofanya unaamini kwamba wanakwenda kurejesha ufalme wao ule ambao ulipotea kwa muda.
Ya, tumeona Simba usajili hujaanza leo wala hawajaanza jana.
Ndio.
Misimu yote minne hiyo inayopita Simba walikuwa wanafanya usajili.
Mm.
Ya, lakini nadhani sajili nyingi za Simba kwa kipindi hicho zilikuwa zinafanywa na management nzima ya klabu ya Simba, kwamba kocha anakuja lakini anakuwa ameshaletea wachezaji. Kwa hiyo mwaka huu kidogo tutegemee makubwa kutoka kwa coach mwenyewe, kwamba tumeona kuna baadhi ya maingizo ya coach alifanya maamuzi ile kuna kuwa na dirisha dogo la kusajili wachezaji, kuna wachezaji aliwaongeza pale.
Mm. Yes, kwenye dirisha dogo ndio.
Tuliona Mpanzu pamoja na Ateba waliongezeka, ambao ni maamuzi ya mwenyewe coach.
Ndio. No, Ateba alianza ligi. Ateba alianza ligi japo alikuja kwa kuchelewa.
Ya, alikuwa lakini ilikuwa ni coach baada ya coach, yani ndio coach ndo aliyetoa maamuzi kwamba Ateba asajiliwe, lakini tumeona impact kubwa kutoka kwa maamuzi aliyofanya coach.
Mm. Kufika. Mm. Ndio.
Tumeona Ateba hajacheza mechi nyingi za ligi, lakini ameweza kufikisha magoli 13.
Ndio.
Elie Mpanzu kaja katikati ya ligi kaweza kutoa assist 4 kwenye ligi na kuweza kufunga magoli 3.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo amekuwa na mchango wa magoli 7, na kwa eneo analocheza ni ngumu kuweza kupata mchezaji kwa mechi alizocheza kuweza kufunga magoli hayo na kuweza kumpa coach.
Winga. Mm.
Kwa hiyo nadhani kwa coach kuweza kukabidhiwa kila kitu kutakuwa na impact kubwa kwenye kuelekea Simba kuweza kubeba ubingwa wa ligi kuu.
Mm.
Kwa hiyo nadhani Simba wanao nafasi kubwa sana ya kuweza kutetea ligi kuu ya ligi ndani ya Tanzania.
Okay. Okay. Sawa sawa. Kwamba wanaenda kurejesha ufalme wao.
Ndio.
Na ikitokea Simba wakakosa ubingwa msimu ujao, kwa maana kocha Fadlu Davids anapaswa yani kwa maana wakikosa ubingwa, kocha Fadlu Davids ni haki yake kuwajibishwa.
Ndio. Ya, nadhani kwa kama Simba itashindwa kutetea ubingwa aliopoteza kwa miaka minne,
Kutetea, una maana ukisema kutetea ina maana wanao wakishindwa kurudisha ubingwa.
kurudisha ubingwa ambao wameupoteza ndani ya miaka minne, mtu wa kwanza kuulizwa na kuweza kujibia ni Fadlu Davids.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa kama Simba haitokuwa bingwa, nadhani Fadlu Davids atakuwa na machache sana kujitetea mbele ya uongozi wa klabu ya Simba na mbele ya mashabiki wa Simba, kutokana kwamba kapewa lungu mwenyewe kwamba nyoka huyo hapo, lungu hilo hapo, muue.
Mm. Mm. Muue. Mhm.
Kapewaje lungu? Kapewa majukumu ya kuweza kutoa maamuzi kwenye usajili unaofanywa na klabu.
Ndio.
Kwa maana kwamba coach, wewe umeona wachezaji ambao unaowahitaji, si klabu tutawaleta. Unawahitaji wachezaji wa aina gani? Unahitaji wachezaji ambao wa kuniletea ubingwa. Kwa sasa timu inajengwa, lakini ujenzi wa timu lazima ipate mafanikio.
Mhm.
Huwezi kujenga ukawa unajenga tu unajenga tu upate mafanikio.
Mm.
Kwa hiyo nadhani kama Simba atashindwa kupata ubingwa msimu unaofuata, coach Fadlu Davids ana mengi sana ya kujibia mbele ya viongozi wake pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba.
Ndio. Ya viongozi wake. Sawa sawa.